Na athari za korona zimeathiri Waislamu. Madamu zimeathiri nchi ulimwengu mzima, Waislamu tumeathirika vile vile kiuchumi. Leo nchi kubwa matajiri walia, matajiri wa ulimwengu walia, mafukara wako hali gani? Wale ambao ilikuwa hawahitaji kusaidiwa katika jamii ya Kiislamu leo wanahitaji msaada. Mtu alikuwa na kazi yake akifanya, kazi imefungwa. Kwa hivyo yeye ambaye alikuwa hahitaji msaada leo anahitajia msaada. Na ndugu zangu Waislamu, napenda kushiria katika watu walioathirika zaidi katika jamii ya Kiislamu ni hawa maimamu na makhutaba na walimu wa madrasa ambao wamesahauliwa. Serikali imeweza kuwapa pesa waimbaji na wana sanaa, wala hatuilaumu serikali. Lakini nani kiongozi wa Kiislamu au wa Waislamu au wa kisiasa wa Waislamu aliyosema madrasa zimefungwa, angalau yeye atasimamia walimu wa madrasa? Lakini kesho atakuja kwa walimu wa madrasa awaambie wapige kura, wakati huo atampa kigunia cha mchele na 500 na 1000. Kwa hivyo katika jamii yetu ya Kiislamu waliodhurika zaidi, walioathirika zaidi ni viongozi wa kiroho. Kiongozi ambaye atakuswalisha, ukimuuliza Sheikh Nasr atakwambia adaiwa kodi miezi miwili mitatu. Na yeyote katika walimu ambao ndio viongozi wetu wa dini sasa hivi wako hali taabani, ima mtu ametoka nyumba ama hapati chakula kwa sababu hakuna mshahara, kwa sababu mshahara ni mdogo wanaopata, na huo mdogo umefungwa pia kwa sababu kazi zao zimefungika. Kwa mimi natoa wito kwa jamii ya Kiislamu ulimwenguni, matajiri wa Kiislamu pia na wanasiasa hao wa Kiislamu waangalie skuli na madrasa za Kiislamu. Tumekataza kufungua madrasa na hatujui lini tutaruhusiwa. Kuanzia mwezi wa 3 mpaka Disemba, mwalimu wa madrasa, hakuna mzazi atasema mwalimu wa madrasa yule nimpatie kitu. Madam madrasa hakuna bwana. Kuna bwana mmoja ni imam, anaambia hali yangu taabani, nikimpigia yule mfadhili nisaidie, ambapo anaswalisha wewe siku hizi. Ina maana kama haswalishi Sheikh Nasr hafai kula. Kwa hivyo hii ni hali mbaya ambayo kwamba ya kusikitisha kwa umma wa Kiislamu. Mtu ambaye anawaongoza kulea watoto katika dini, anafundisha madrasa, ndiye ataingia kiblani aswalishe, ndiye atasimama khutubu. Hakuna katika jamii iliyomfikiria kwamba huyu afaa, hata kama haswalishi, hata kama hasomeshi, lakini ana nyumba ya kodi na ana chakula watoto wake atakakula. Kwa hivyo hili jambo limesahaulika. Sijasikia kwenye mazungumzo yote ya watu kuomba msaada kutaja walimu wa madrasa ambao ndio walioathirika zaidi. Kwa hivyo jukumu lenu ni kuangalia ule mwenye uwezo. Kweli athari hata matajiri wetu wa Kiislamu wameathirika kweli, lakini watu si sawa. Wale ambao wana nafasi kidogo waangalie vipi wataweza kuwasaidia hawa watu ambao wanatuongoza sisi katika dini. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Mwenye kumsaidia mu'min matabu katika tabu za dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia katika tabu za siku ya Kiyama. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Siku hiyo ni siku ngumu unapomsaidia huyu daia, imam, mwalimu wa madrasa, leo asitirike asitolewe nyumba, asirike ale chakula na watu wake, asiombe. Kuna siku utahitajia msaada na Allah atakusaidia. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu lahu, na mwenye kumsahilishia mwenye mazito Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia na yeye. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwe ni umma ambao alausifu Bwana Mtume, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'd. Hawa walimu wa madrasa, hawa maimam, Allah subhanahu wa ta'ala amewekea fungu la zaka, wa fi sabilillah. Fungu la zaka Allah amewekea. Hawa ndio walio katika njia ya Allah. Anafundisha Qur'an, mshahara pengine ni 5,000, 6,000, yalla 10,000. Anaswalisha mshahara ni 10,000, 15,000.
Allah akawekea fungu la mali katika mali ya Waislamu ya zaka, wa fi sabilillah, wapewe katika wale watakaopewa fungu la zaka, wale walio katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.